Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ikiwa ni wakati mwingine tena ambako tutakwenda kuzungumzia hali ambayo iko inaendelea ndani ya bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wabunge wa Union Sacrée wao kwa wao wakianza kumenyana, wakianza kutafunana wakiwa ni wazima. Vital Kamerhe washutumu wabunge wa UDPS kwa kutaka kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wabunge wa UDPS pia wakimlaumu bwana Vital Kamerhe kwa kuwazingizia kwamba wao wanataka kuiangusha serikali ya bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na wote ni watoto wa baba mmoja na watoto wa mama mmoja, lakini tabia zao ziko tofauti. Hii ni Baraka1 TV. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, unaweza ukalike na kufollow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto. Here we go. Asimwe Baguma Samuel, big up sana kutoka Czech Republic. Mama Asha Norway, big up sana kwa kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Kuna watu wanajiuliza kwa nini naomba big up sana kina Asimwe Baguma Samuel na Mama Asha kutoka Norway. Wanatamani na wao pia wawe wanapigwa big up. Big up kwa wote na wasalimu wote ambao mko mnaifuata Baraka1 TV kokote kule, ya kokote duniani. Niseme tu kwamba big up sana kwa wote. Nafikiri hilo linatosha. Sasa wewe ukitaka uweze kutajwa kwa jina, inabidi unitafute bwana, au unasemaje? Nitafute kisha nianze kutaja bwana. So Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama jinsi mnavyojua operesheni hii tunaifanya kwa lengo la kutaka kuwasaidia ndugu zetu wazalendo. Nafikiri mmeweza kufuata habari zetu za kila siku, na tumezungumzia kuhusiana na wale wazalendo 58,000 ambao wako maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Hao ni wa Kivu ya Kaskazini tu, bado wale wa Kivu ya Kusini na wale ambao wako Ituri. Unaona? Kwa hiyo unakuta kwamba hali ambayo wako wanapitia ni hali ngumu, ndugu zangu. Tuongee mara ngapi? Hali ya wazalendo ni ngumu, ni mbaya sana. Kwa hiyo tunahitaji tuweze kuwasaidia wazalendo kwa kuwapelekea chakula, na hii tunafanya sisi ndio tuna initiate hivi ili tuweze kuwatembelea ndugu zetu, tuwapelekee chakula na mahitaji mengine ya muhimu kwa ajili ya kuwatia nguvu na kuwatia moyo waweze kujua kwamba kuna watu wako nyuma yao wako wanawasupport. Na ndio maana nimeanzisha hii operation na timu nzima ya Baraka1 TV, na tutakuwa tunakwenda tunawatembelea kokote ambako wako, tunaenda tunawapelekea vyakula ambavyo nyinyi ambao mmechangia, na tunafanya ile zile clip ili muweze kuwa mnaona kwamba kazi ambayo mko mnafanya haikwendi bure, lakini inakwenda kwa maslahi ya wazalendo ambao wanapambana ili kurejesha amani kwetu kote DRC. Operesheni hii wala haikuanza mwaka huu, tulianza mwaka jana, na hivi tunafanya ni mwendelezo tu, na tutazidi kuendelea kwa ajili ya kuendeleza ili gurudumu la kuwasaidia wazalendo. Kama unataka pia kujiunga, wasiliana na sisi kupitia namba za Baraka1 TV, nafikiri uko unaziona hapo kwa screen, ama tumia hizi alama ya kujumulisha 243 810 317 681. Pia tumia hizi hapa alama ya kujumulisha 243 979 944 138. Andika hizo namba, alafu unaweza kutuma message na ukaulizia tunafanyaje ili kuweza kuwasaidia wazalendo. Big up kwa wote ambao tayari mmekwisha kuanza kuchangia, na operesheni hii lazima iendelee. Na tuingie jijini Kinshasa tuweze kuwasikiliza wabunge wa UDPS na bwana Vital Kamerhe jinsi wanaanza kutupiana maneno, wanaanza kukogotana wao kwa wao. Hatujui nini ambacho kitakuja kuendelea, nini kitatokea wakati UDPS na UNC ya Vital Kamerhe na washirika wao wakianza kutupiana maneno. Picha linaanza kwamba baadhi ya wabunge wa Union Sacrée kwa chama cha UDPS inasemekana kwamba Walikwenda kupeleka barua ya kutaka kuiangusha serikali ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Hapa nazungumzia ya Waziri Mkuu Bwana Judith Suminwa Tuluka, kwa madai kwamba serikali hiyo inashindwa kufanya kazi yake vizuri, inashindwa kurepondre kwa besoin za population, inashindwa kutimiza yale mahitaji ya raia. Kwa hiyo serikali hiyo inatakiwa iweze kuondoka. Wakapeleka vibarua hivyo kwenye ofisi za spika wa bunge. Sasa spika wa bunge yeye akiwa ndani ya bunge akaja kuwashtakia kwa wabunge, akamwambia kwamba tabia ambayo wabunge wa UDPS wameweza kuionyesha ni tabia mbovu na wala hata haiwaheshimishi na wala hata haiheshimishi jamhuri. Kwa nini wabunge wa UDPS wanakuja na karatasi kwenye ofisi zangu za kutaka kuiangusha serikali ambayo tuko tunaipambania, ambayo tuko tunaiongoza? Sasa ile kauli ikaweza kujibiwa na mbunge wa UDPS kwa lengo la kutaka kumweka spika sawa sawa, kwamba bwana spika unakosea. Sawa, unakosea. Huwezi kuzungumza kwamba wabunge wa UDPS wanataka kuiangusha serikali yao na wakati ni serikali yetu. Kwa hiyo sisi UDPS na nyinyi tunatakiwa tuwe partners. Kwa hiyo lazima tufanye kazi kwa pamoja na sio ya kuanza kutupiana maneno na lawama. Hii haitatuheshimisha na wala haitatupatia ona nzuri mbele ya jamii ambayo iko inatuangalia. Na humu tuko ndani ya bunge na wabunge wako hapa pia, wananchi wako wanatuangalia. So hiyo kitu ndio kitu ambayo kwa sasa hivi iko inagusa sana vichwa vya walio wengi. Kama hukuwahi kusikia, hiyo ndiyo jinsi iko inatembea. Sasa swali ni kwamba endapo wabunge wa Union Sacrée wako wao wanaanza kutupiana mizigo, wako wao wanaanza kulaumiana, baadhi wanataka kuiangusha serikali, baadhi wanaitetea serikali. Hatujui ni kitu gani ambacho kitakuja kutokea. So tutawasikiliza wabunge wote wawili. Hapa nazungumzia spika wa bunge pamoja na mbunge wa UDPS ambaye yuko anatetea chama chake cha UDPS, na pia tutamsikiliza Bwana Vital Kamerhe anasemaje juu ya wale wabunge ambao wamekwenda kupeleka barua kwake kwa lengo la kutaka kuiangusha serikali. Sasa inafikia mpaka wakati partners kama hivi wanaanza kutupiana lawama, wanaanza kutupiana maneno. Nini kitakuja fuata? Nini kitaendelea kati ya UDPS pamoja na UNC? Nini kitafuata kati ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja na Bwana Vital Kamerhe? Itakumbukwa kitu kimoja, Vital Kamerhe hakuwagi na mwisho mzuri kwenye mambo yake yote ambayo anafanyaga. Anaanzaga vizuri sana, anaanza na mipango sahihi, wanakwenda wanakwenda, mwisho siku wakifika katikati hivi mambo yanaanza kubadilika na wanakuja wanatengana. Alifanya hivyo hivyo wakati alikuwa yuko na Joseph Kabila, na wakati wanakuja hivyo hivyo wakati walianza Inyosa FCC Cash hivyo hivyo, ikaja ikamwangukia vibaya. Na hivi amerudi tena ndio spika wa bunge na yuko pamoja na bwana Felix, wanaendelea hivyo. Sasa kunaanza kutokea zile chokochoko kati ya vyama viwili, chama cha UNC, chama cha bwana Vital Kamerhe, na pia chama cha UDPS kinachoongozwa na katibu mkuu wa chama hicho bwana Augustin Kabuya, lakini rais wa chama hicho akiwa ni Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Sasa hapa tukizungumzia rais yeye kwa sasa hivi hana chama, kwa sababu katiba inasema kwamba endapo rais wa chama atachaguliwa kuwa rais wa nchi anakuwa hana chama na majukumu yote ya chama yanabaki kwa katibu mkuu wa chama hicho. Sasa tuzungumzie sasa serikali ya bwana Felix kwa sasa hivi. Serikali hii ambayo baadhi ya wana UDPS kutokana na kauli za Vital Kamerhe za barua ambazo aliletewa wanataka kuiangusha serikali. Nini kinaendelea? Baadhi ya wanachama wa UDPS wanataka kuiangusha serikali. Kwa nini waiangushe serikali? Je, ni kwa ajili ya kuwalenga wale wabunge wa vyama vingine ama ni kwa wote in general, kwa kutaka kuweza kuweka mambo yakae sawa? Na je, hawa wabunge wanafanya hivi kwa ajili ya maslahi ya wananchi Hivi wanafanya hivi kwa ajili ya kuwatetea wananchi ama kuna vitu vyao wao wenyewe ambavyo wanaona kwamba hawapati kutokana na jinsi walikuwa wanatarajia kuweza kukipata. Ni sasa na ile mtu alikuwa anategea kitu anakuta anakikosa. Kwa hiyo baada ya kukosa kile kitu anafanyaje? Inabidi atumie njia zingine za kukipata, lakini sio kwa ajili ya kusaidia wale ambao wanasemaga siku zote kwamba tupo kwa ajili ya wananchi, tupo kwa ajili ya wananchi. Wanasiasa wa Afrika na wa Kongo mara mingi wanakuwa wanatumia kauli neno ya kwamba tunawatumikia wananchi, sisi ni watumishi wenu. Na ile inawafanya raia wengi wanakuwa paralyzed, wanashindwa kujua viongozi wazuri ni kina nani. Sasa hii vita, nani ambaye atafaidika na hii vita? Wakati UDPS na UNC wanaanza kugombana, nani atafaidika na hii vita? Na huku usisahau kwamba katiba pia ipo kozi nyingine. Vyama vingine vya Union Sacrée bado havijazungumzia kuhusiana na changement ya katiba. Katiba ingali kwanza kwa upande wa UDPS, sababu wao ndio walikuwa wana lengo, wana nia na wana ndoto ya kuikamilisha ya marehemu Tshisekedi, baba yake na rais wa sasa hivi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, alikuwa na lengo na nia ya kutaka kuibadilisha katiba ya Kongo, na kulingana na UDPS wanasema kwamba lazima watimize lengo la mzee wao. Sasa ile ingali kwanza kwa ngambo ya UDPS, bado haijafikia ngambo ya vyama vingine vya Union Sacrée. Je, na wao pia wako tayari kubadili katiba? Unaona hapo, hiyo vita ya ndani ya vyama ndani ya Union Sacrée bado hayatoka. Vita ambayo inaanza kuota makucha ni hii ya wabunge wa UDPS kutaka kuiangusha serikali ambayo iko madarakani, kitu ambacho wanasema kwamba wao hawakufanya, lakini spika wa bunge anasema kwamba wao wamefanya hivyo, wameleta barua ya kutaka kuiangusha serikali ambayo wao ndio wako wanapambana nayo. Naposema kupambana nayo, inamaanisha kwamba serikali ambayo wao wako wanaiongoza, unaona, kwa sababu ni serikali yao ambayo wako wanaiongoza, kisha wanataka kuiangusha. Vital Kamerhe anasema hapana, wao wanasema serikali hii tuangushe. Hebu tuanze na Vital Kamerhe. Vital Kamerhe jinsi akiyazungumza haya, kisha tutakuja kumalizia na mbunge wa UDPS naye akimjibu na kutaka kumweka Vital Kamerhe sawa ili aweze kujua thamani na nguvu za UDPS na kumwambia kwamba sisi ni washirika, kwa hiyo lazima tuheshimu ushirika wetu ili tuweze kusonga mbele. Tuanze kwanza na ndugu Vital Kamerhe.
Allez ouvrir le secrétariat. Il semble qu'il y a un groupe de députés de l'UDPS qui sont allés déposer une motion de défiance contre le gouvernement. Qui dépose leur droit. Et on va juger, je ne vais pas faire. Il commence à dire aux caméras fermées, ouvrez là-bas. C'est les partis présidentiels, ils savent ce qu'ils font, qui déposent là-bas. Non, là-bas, c'est l'UDPS qui est en tête. On ne vous a pas posé la question, vous, vous êtes ici dans la salle. Vous êtes dans la salle en voyant ce qui se passe dehors. Moi, j'autorise qu'ils déposent. Ok? Mais les bureaux, c'est nous. Bon, alors si il ne s'agit pas, alors on retire ça alors. Je vais vous lire ça ici avec les noms. C'est la transparence totale ici. Je ne voudrais pas que vous commenciez vos manœuvres pour que vous puissiez me faire porter le chapeau après. Non, ça je refuse. Je lirai vos noms ici et vous allez m'expliquer depuis quand les partis de Macron s'appellent Ensemble fait manger un premier ministre de Macron. Au contraire, ils font des tractations pour rallier tout le monde autour de ce premier ministre. Alors si c'est votre méthode, ne m'impliquez pas là-dedans. Merci. Mais vous êtes libre de tout faire. Merci. Les instructions ont été données qu'ils déposent. Merci. Continuez.
Je peux poursuivre dans la présidence.
Parce que Je sais peut-être que le prochain, ça sera moi-même ou je ne sais pas qui. Mettez tout ça, c'est pas grave. Continuez.
Na baada ya kuweza kumsikiliza Vital Kamerhe, nafikiri hapo umeweza kupata picha na kuelewa angalau ni nini ambacho kiko kinaendelea. Sasa ukija kumsikiliza sasa mtu wa UDPS naye pia ana ya kwake, naye anaongea kwake. Ni wewe sasa ndiye utakayeangalia sasa pumba ziko wapi na ngano pia ziko wapi. Hebu tumsikilize mbunge wa taifa huyu kupitia chama cha UDPS.
Honorable Président, distingués membres du bureau, chers collègues députés nationaux, Honorable Président, je viens en complément par rapport à ce que les collègues Célestin venaient de dire tout à l'heure. Monsieur le Président, notre intervention, nos interventions, parce que si vous nous accordez la parole, convaincu qu'il y a 20 membres, 20 députés UDPS qui vont passer ici pour exprimer toutes mes excuses, Monsieur le Président, pour vous exprimer tout notre mécontentement. Vous êtes président de l'Assemblée nationale, un grand politique que les Congolais connaissent dans ce pays. L'UDPS s'étonne, honorable président, de voir cette attitude de votre part. Un grand intellectuel que vous êtes, excusez-moi, monsieur le président, comment quelqu'un peut venir vous souffler que les députés UDPS sont devant votre porte pour déposer une motion de censure ou de défiance? Et, monsieur le Président, qu'est-ce qui nous amène à venir ici? C'est parce qu'on a constaté, on me demande qu'est-ce que vous avez constaté. Mais c'est avec un peu d'énervement, monsieur le Président. Vous aviez la parole en train de dire autre chose. Mais dès qu'on vous a dit que ce sont les députés UDPS qui sont devant votre porte, monsieur le Président, vous vous êtes énervé. Collègues, laissez-nous la parole. Vous vous êtes énervé. Vous vous êtes énervé, monsieur le Président.
Laissez l'honorable Aselo, laissez l'honorable Aselo parler jusqu'au bout.
Je parle jusqu'au bout, monsieur le Président.
Il aura la réponse de ma part. Laissez-le parler jusqu'au bout.
On voit encore les gestes physiques de notre président lorsqu'il prend parole pour dire ça. Les gestes physiques. Allez ouvrez cette porte-là qu'ils aillent déposer. Ça veut dire quoi ça, monsieur le Président? Qui vous a dit que nous, UDPS, nous nous étions réunis quelque part et nous avons initié une motion de censure contre le gouvernement de la République? Et même si, monsieur le honorable Président, même si la question pouvait en être ainsi, est-ce que c'est de cette manière-là que vous pouviez exposer notre parti? Toute la nation en train de nous suivre, tout le monde en train de nous suivre, monsieur le Président, et c'est vous qui exposez l'UDPS pour dire que c'est l'UDPS qui dépose une motion de censure contre son gouvernement.
Merci, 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 merci beaucoup.
Monsieur le Président, ça vraiment c'est l'expression de notre mécontentement. Nous vous prions de considérer désormais l'UDPS comme votre véritable partenaire politique. Nous ne comprenons plus rien, monsieur le Président. Nous ne comprenons plus rien. Voilà l'attitude. Nous ne comprenons plus rien, monsieur le Président, et nous pensons que ça doit s'arrêter. Si nous sommes tous de l'Union sacrée, si nous sommes tous derrière Tshisekedi, monsieur le honorable Président, Nous méritons de votre part un autre regard que tout ce que vous êtes en train de nous offrir jusqu'à ce jour. Je vous en parle. Je vous en parle au nom de toute l'UDPS, au nom de notre parti politique. Je dis et je vous remercie.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji, na tunashukuru kwa kuwa tuko pamoja, na hii ni kazi ambayo wewe unaifanya kuendelea kuisupport Baraka1 TV. Nafikiri kwa yote ambayo tulikuwa tuko nayo ndio hayo na umeweza kuyasikiliza. Mengine sasa ni kwa wewe kuweza kujaji nini ambacho kitakuja kutokea mbele kati ya vyama hivi viwili ambavyo ni vyama vikubwa na vyama mama ndani ya muungano wa Union Sacrée. Hapo hivyo Bahati Lukwebo wa AFDC bado hajaongea, pamoja na Sama Lukonde naye pia hajaongea. Endapo wote watasimama na kila mtu kwanza kutetea maslahi yake, basi bunge la taifa litawaka moto. So hii ni Baraka1 TV, na kitu kikubwa ni ile operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Jamani, chonde chonde, tuungane wote kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu wazalendo. Wasiliana na sisi kwa hizo namba. Operation hii inaendelea, itazidi kuendelea mpaka tufikie kiwango ambacho tunaona kinaweza kuwasaidia wazalendo kwa ajili ya kukizi mahitaji yao. Angalau kwamba hatutamaliza shida zao zote, lakini tutajaribu kupunguza baadhi ya matatizo ambayo wako nayo ya chakula na mahitaji mengine muhimu. Maana wazalendo ni wengi sana, lakini hali yao ya kuishi, ya kupata msosi na mambo mengine inakuwa ni ngumu sana. Ndio kiini na sababu ya kuweza kuanzisha operesheni hii. Rajabu Akili Kabonga, Baraka1 TV, wakati mwingine.